Kama ulikuwepo wakati tunaelekea the new millennium, ilikuwa inasemekana kwamba dunia ingeisha, ati kuna jua litadondoka liangukie dunia na kila mtu, kila kitu kwa hii dunia kinaisha. Hizo zilikuwa tu ni story ambazo tulikuwa tunapiga. Unaona, hizo ni story tulikuwa tunapiga tukiwa wadogo. Lakini kule nchini Uganda kuna kanisa ambalo linaitwa Movement for Restoration of the Ten Commandments. Na wafuasi wa hilo kanisa walikuwa wanaambiwa na walikuwa wameamini kwamba dunia ingeisha Disemba tarehe 31 mwaka 1999, kwamba moto ungedondoka uchome kila kitu na kila mtu, kwanza watenda dhambi kama wewe, na ambao wataokoka ama ambao watakuwa wafuasi wa hilo kanisa au wangeokolewa, alafu wapae angani na nani? Na Maria Mtakatifu. Kwa hiyo usiku wa tarehe 31 hiyo Disemba mwaka 1999 ulipopita tu bila tukio lolote, watu walianza kutia shaka, imani yao ikaanza kutingika. Wakawa ni kama ambao wanataka waulize maswali, unaona eh? Lakini kiongozi wa hili kanisa aliposense kwamba watu wameanza kuuliza maswali, akawaambia kwamba siku ya kiyama imehairishwa na wangetolewa ama wangeambiwa taarifa zaidi baadaye, kwa hiyo watulie. Huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke, nakumbuka sasa tuko Uganda. Huyu mwanamke anaitwa Credonia Mwerinde. Na huyu mwanamke alikuwa anasema kwamba yeye huwa anawasiliana moja kwa moja na Maria Mtakatifu. Maria Mtakatifu ni mamake Yesu. So kile kilifanyika ni kwamba huyu mwanamke alizaliwa mwaka 1952. Baada ya kuzaliwa akapelekwa skuli. Shuleni alikuwa mbishi sana. Alikuwa anapenda kugombana na walimu, yani alikuwa mtoto mtukutu. Japo kwamba kumaliza masomo. Akaacha masomo akasema elimu sio suruali na akatoka akaenda kufanya mambo yake. Nadhani alienda kama kuolewa. Maanake kipindi kile nadhani ama ni Afrika hatukuwa tunatilia maanani sana kuelimisha watoto wa kike. Kwa hiyo huyu mwanamke keshatoka skuli alienda akaanza kuolewa, manake yeye aliolewa kama mara 5. Ndoa zote zilipofeli akaingia kwenye biashara ya kuuza nini? Pombe. Yeye aliingia biashara ya kuuza pombe na pia kujiuza. Hizi biashara nazo zikafeli. Akaona sasa hapa vizuri ni afungue kanisa. Lakini hawezi fungua kanisa hivi hivi. Hapana. Unajua kuna kanisa ambazo zinafunguliwa kwa lengo la kufanya biashara na kuna kanisa ambazo zingine zinafunguliwa kwa lengo la kueneza Injili. Kwa hiyo huyu mama alidai kwamba aliwasiliana na Maria Mtakatifu na akamwelekeza afungue kanisa. Tena akampatia na majina ya watu kadhaa ambao wangemsaidia kueneza hiyo injili yake. Unaona eh? Na kati ya majina haya yote kuna jina moja la mtu ambaye alimjua ambaye alikuwa anaitwa Joseph Kibwetere. Huyu Kibwetere alikuwa mzaliwa mwaka 1932. Alikuwa msomi, manake alikuwa mwalimu, alikuwa mfanyabiashara, tena mwanasiasa. Lakini nyota yake katika siasa haikung'aa. Na walipokutana na Credonia, huyu mwanamke akamwelezea Joseph kila kitu, akamwambia kwamba Mimi nimepatiwa ufunuo, ama Maria Mtakatifu amenielekeza nifungue nini kanisa, na wakati ananipatia maagizo amenipatia pia na majina, na jina lako liko hapo. Kwa hiyo wewe naomba tu nisaidie tufungue kanisa tueneze Injili. Huyu Kibwetere akakubali, akaona kama huu ufunuo ni kweli, manake alishaamini tayari atakuwa ni kama ambaye ameteuliwa na Mungu. Kwa hiyo yeye akakubali. Na unajua huyu mwanamke alijua kwamba huyu bwana ako na pesa, ni mtu ambaye ameheshimika katika jamii, na pia ako na gari. Na hili gari lingewafaa sana kuzunguka maeneo tofauti tofauti wakihubiri na kutafuta nini? Wafuasi ama washirika. Kwa hiyo wakashikana hawa wawili, alafu akatafuta watu wengine, nadhani ni watatu, wanne hapo. Wakafungua kanisa ambalo linaitwa Movement for Restoration of the Ten Commandments. Katika hii mix kulikuwa na jamaa mwingine pia alikuwa ni msomi, tena alikuwa ni kasisi, alikuwa anaitwa Dominic Kataribaba. Kwa hiyo hao watu walishikana wakafungua hilo kanisa na wakaanza kueneza Injili. Kanisa lilipata ama lilivutia maelfu ya wafuasi kwa sababu kipindi kile Uganda ilikuwa ndio imetoka kwenye vuguvugu la kisiasa, ndio Museveni ameingia, ni miaka kama ya 80 hivi, ndio ametoka vitani, wakafukuza Idi Amin, sijui akaja nani na nani, alafu Museveni pia naye akaingia. Kwa hiyo wananchi wengi pale walikuwa ni maskini, hawana kitu, hawana matumaini. Kwa hiyo pamekuja mtu ambaye anawapatia nini? Matumaini. Tena huyu anawasiliana na Maria Mtakatifu moja kwa moja. Kwa hiyo akitaka kitu wanaenda wanamwambia nabii. Naye nabii anafikisha ujumbe kwa Maria Mtakatifu. Naye Maria Mtakatifu anatekeleza. Sasa tunaelekea nini? Mwisho wa karne ya 20. Sasa siku moja huyu mwanamke alikuja akaambia kanisa kwamba yeye amepata ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Maria Mtakatifu, kwamba siku ya kiyama inakaribia. Na uzuri ni kwamba sababu anawasiliana moja kwa moja na Maria Mtakatifu, amepewa hadi tarehe Disemba 31 mwaka 1999. Hiyo siku watu wangetakiwa wawe ndani ya kanisa wanaomba, ili wakati ukiwadia moto utakapodondoka kutoka mbinguni hawa waokoke. Waokoke. Siku zikasonga. Unajua hawa washirika washaamini tayari. Na siku ya kiyama ikafika. 31st December 1999. Usiku kaisha kama hamna tukio lolote. Maanake ulikuwa ni usiku wa kawaida tu kama siku zingine. Kwa hiyo kulipokucha, si watu wakaanza kuuliza maswali. Imekuwaje? Wengine wakaona hapa ni kama ambaye tunalakaiwa, tunadanganywa hapa, hakuna kitu. Huyu mama aliposikia zile fununu akaita kikao na viongozi wa kanisa na akamwambia kwamba waarifu watu kwamba siku ya kiyama imehairishwa, na punde tu nitakapopokea taarifa za siku ya kiyama ni siku gani, nitawaambia pia nao wajue ndio tuweze kujipanga. Kwa hiyo walipopewa ile taarifa kwanza wakatulia. Alafu wakaambiwa kwa sababu hii siku haitafeli, ni kila mtu sasa auze mali yake, pesa apeleke wapi? Kwa kanisa. Manake ujue huu wakati wote hawa washirika walikuwa wanatakiwa kuuza mali yao wapatiane kwa kanisa, ili manake sasa ukishapeana kila kitu unabaki hauna kitu, uwe maskini. Ukishakuwa maskini zaidi hauwezi ishi bila kutegemea nini? Msaada wa kanisa. Kwa hiyo wakaambiwa kwamba ni mpaka muuze mali yenu yote Tukisubiri nini? Siku ya kiyama. Kwa sababu huu tajiri wa duniani tutauacha tu hapa hapa duniani. Mbinguni unaenda jinsi ambavyo ulikuja bila chochote. Kwa hiyo wakafanya vile ambavyo walielekezwa. Wakauza mali yao, wakapeana kila kitu kanisa. Hamna hamna, yule Kredoni akakuja akawaambia kwamba ndio nimepokea tarehe sasa, na hapa hamna kufeli, manake Maria mwenyewe akaniambia kwamba siku ya kiyama ni Machi mwaka 2000, kati ya tarehe 16 na 10 ni 9 ama 8, hapo tu siku moja kati ya hizo nimekwambia hapo. Si wale washauza mali sasa wanangoja siku ya kiyama. Siku hii ya kiyama imekaribia na inakaribia, ikafika tarehe ngapi? 16. Wale hawana kitu sasa. Ilipofika tarehe 16, watu wote wafuasi wa kanisa hilo kutoka Uganda mzima wakawekwa kwa mabasi wakapelekwa mpaka nini? Maeneo ya Kanungu. Hilo eneo lilikuwa ndio makao makuu ya kanisa. Na tena hili shamba lilikuwa la nani? La huyu mwanamke ambaye anadai kwamba anaongea moja kwa moja na nani? Na Maria Mtakatifu. Walipoenda pale ikakuwa ni siku ya sherehe. Si ndio kama ni siku ya mwisho, ni siku ya sherehe. Wakachinja ng'ombe, wakala mikate na wakanywa soda. Alafu wakaingia kwa kanisa kuanza kuomba usiku sasa. Masaa kama ya asubuhi asubuhi hivi wakaelekezwa kwamba hawa wafuasi washirika wakaelekezwa kwamba wachome ile mali kidogo wamebaki nayo, kila mtu achome kila kitu, sababu safari king'oa nanga hamna kitu tabeba, utaenda jinsi ambavyo ulikuja ulimwengu huu. Wakachoma baadhi ya vitu ambavyo walikuwa navyo, wakabaki hivyo. Bado wa kanisa wanaendelea kuomba. Huyu mwanamke akaagiza kwamba na kanisa lifungwe, tena milango yake ipigiliwe misumari, madirisha vile vile. Hawa wafuasi nafikiria kwamba wako ndani ya ark, inaitwaje ile safina, eh? Na wakaamini kwamba hii milango imepigiliwa misumari ili moto utakapodondoka kuchoma ama kumaliza kuangamiza wanadamu, wao hawataguzwa, maanake ni wateule kwanza. Pili, milango imefungwa ama imepigiliwa misumari ili kuhakikisha kwamba wale watenda dhambi wako nje hawatapata nafasi ya kuingia kwa hilo kanisa. Maanake tuliwaambia mkakataa, kwa hiyo nyie kaeni huko. Lakini kumbe wasijue kiama ni chao, sio cha ulimwengu. Yule mwanamke akaagiza, si unajua yeye ako nje na wafuasi wake kadhaa hapo, kuta za hiyo nyumba zimwagiliwe nini? Petroli. Huu mwendo wa asubuhi asubuhi hivi akawasha moto na akateketeza lile jengo. Na ujue bado watu wako ndani, watu kama 700 hivi, na ambao wengi ni wanawake na watoto. Na hata saa hii ukiangalia kanisa nyingi, watu wengi huwa ni wanawake na watoto, sijui wanaume. Kanisa ikoje ama mkeo akienda amekuwakilisha. Anyway, yule moto majirani tu waliona moshi ukifuka, wakajulisha maafisa wa usalama, nao kabla wafike ilikuwa tayari wameshachelewa, manake watu walikuwa wameshakufa tayari, jengo lenyewe limeungua likaisha, na watu wengi sana wamekufa. Na watu wengi ambao walifariki walikuwa karibu na mlango. Hiyo ina maana kwamba walikuwa wanajaribu kutoka, lakini haingewezekana sababu milango ilikuwa imepigiliwa misumari nje. Na huyo mama inasemekana kwamba yeye na Kibwetere na wafuasi wengine kadhaa ambao walikuwa wanaongoza hilo kanisa wakasepa. Hawakuonekana, hawajaionekana. Kipo kisa kwamba huyu Mwerinde huyo mwanamke huyu ashaionekana Kenya, lakini kitambo. Sidhani kama kuna ushahidi wa kutosha, inasemekana tu. Sasa ile mili ilikuwa 700, na ujue Katika hili kanisa palikuwa panatekelezwa nini? Mauaji. Na watu wanazikwa kwenye kaburi la halaiki. Yaani wewe ukipinga, ukianza kuuliza maswali, ukionekana wewe ushaanza kujua ukweli, wewe unaenda missing. Ni kama hizi abductions za Kenya, eh? Unaenda missing. Tatizo ni kwamba pale mtu alikuwa anauawa na anazikwa. Unaona? Wakishazika juu ya hilo kaburi ili kuficha ushahidi, wanapanda mimea hapo. Nadhani ni wale watu walijulikana ama ile mili ilipatikana pale ni zaidi ya 1000 na inadaiwa mpaka leo wapo maelfu kama mamia ya watu ambao hawajaonekana. Kwa hiyo ikaaminika kwamba walifia wapi? Pale. Hicho kisa kiliutikiza ulimwengu kabisa. Sasa ambao walikufa sijui kama walienda mbinguni ama walienda wapi. Kama tutafika huko tutauliza tu kama ilikuwaje.